DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako jioni hii ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Marekani Joe Biden awasili nchini Poland. Ikulu ya Kremlin yasema hakuna cha kutisha ikiwa Urusi itatimuliwa kutoka kundi la G20. Na waziri mkuu wa zamani wa Togo achaguliwa kuwa mkuu wa ILO. Habari kamili. Warsaw. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili nchini Poland hii leo, kituo chake cha mwisho barani Ulaya wiki hii. Biden amewasili katika mji wa Rzeszów ambako wanajeshi wa Marekani wamewekwa mbali kidogo na mpaka wa Ukraine. Biden ataarifiwa kuhusu uitikiaji wa kiutu kwa wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine na wale wanaoendelea kuteseka ndani ya nchi hiyo. Nchini Ukraine kwenyewe, maafisa wanasema idadi ya vifo kutokana na shambulizi dhidi ya ukumbi wa sanaa wiki iliyopita imefikia takriban 300 na kulifanya shambulio hilo kuwa kubwa zaidi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi mmoja uliopita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema watu wake wanataka kupata amani na kusitisha mashambulizi ya Urusi yaliyowalazimisha mamilioni kuikimbia nchi hiyo. Urusi imesema karibu malengo yake ya awamu ya kwanza ya operesheni hiyo yametimia na kwamba hivi sasa inataka kujikita kuukomboa kikamilifu mkoa wa Donbas. Tangazo hilo limeonekana kuashiria kwamba Urusi sasa inabadilisha malengo baada ya kukumbana na upinzani mkali kutoka kwa jeshi la Ukraine. Moscow. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema leo kuwa hakuna cha kutisha kitakachotokea iwapo Marekani na washirika wake watafanikiwa kuifukuza Urusi kutoka kundi la mataifa 20 makubwa ya kiuchumi duniani, kwa sababu mengi ya mataifa hayo yamo kwenye vita vya kiuchumi na Moscow. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema wakati akimzungumzia matamshi ya rais wa Marekani Joe Biden ambaye alisema anaunga mkono Urusi kuondolewa kwenye kundi la G20 kufuatia uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Peskov amewaambia waandishi habari kwamba mifumo ya G20 ni muhimu, lakini katika mazingira ya sasa, wakati ambapo washiriki wengi zaidi wamo katika hali ya vita ya kiuchumi na Urusi, hakuna kibaya zaidi kitakachotokea. Peskov amesema ulimwengu uko tofauti zaidi kuliko Marekani na Ulaya na kutabiri kuwa juhudi za Marekani kuitenga Urusi ambazo amesema zimefanikiwa kidogo zitashindwa. Geneva. Waziri mkuu wa zamani wa Togo Gilbert Houngbo amechaguliwa hii leo kuwa mkuu ajaye wa shirika la kazi duniani ILO na atakuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Baada ya duru mbili za upigaji kura, baraza la usimamizi la ILO limemchagua Houngbo mwenye umri wa miaka 61 kumrithi Mwingereza Guy Ryder ambaye anastaafu mwishoni mwa mwezi Septemba baada ya kutumikia wadhifa huo kwa miaka 10. Houngbo amechaguliwa kutoka wagombea watano na alikuwa katika nafasi nzuri baada ya Umoja wa Afrika kumuunga mkono. Kwa sasa Houngbo anaongoza shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo IFAD lenye makao yake mjini Rome, Italia. Amewahi kushika nyadhifa muhimu katika mfumo wa Umoja wa Mataifa ikiwemo mkurugenzi wa fedha wa shirika la programu ya maendeleo la umoja huo UNDP na naibu mkurugenzi mkuu wa ILO yenyewe kuanzia mwaka 2013 hadi 2017. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. New Delhi. India imesema leo kuwa uhusiano wake na China hauwezi kuwa kawaida hadi majeshi yao yaondoke kutoka mpaka unaobishaniwa. Lakini China imeonyesha ishara ya kutaka maridhiano wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo mjini New Delhi. Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyan Jaishankar amewaambia waandishi habari baada ya mkutano na wa masaa matatu na mwenzake wa India wa China Wang Yi kwamba alikuwa muwazi kabisa kwake.
If you ask me, is our relationship normal today?
Ukiniuliza je, mahusiano yetu leo ni ya kawaida?
My answer to you is no, it is not.
Jibu langu kwako ni hapana, sivyo, na haiwezi kuwa ya kawaida ikiwa hali katika maeneo ya mpaka siyo ya kawaida.
And it cannot be normal if the situation in the border areas is situation in the border areas is abnormal.
Hakika kuwepo kwa idadi kubwa wanajeshi wa China katika eneo hilo kinyume na makubaliano ni jambo lisilo la kawaida.
And surely the present contravention of agreements is abnormality.
Mataifa hayo mawili yameweka maelfu ya wanajeshi kwenye mpaka wao wa milimani tangu mapigano ya mkono kwa mkono yalipoua wanajeshi 20 wa India na wanne wa China katika eneo la kaskazini mwa Himalaya la Ladakh Juni 2020. Mazungumzo kati ya maafisa wa kijeshi wa mataifa hayo yamekuwa na mafanikio kidogo. Seoul. Korea Kaskazini imesema leo kuwa imefanyia majaribio kombora lake kubwa zaidi la masafa marefu kwa amri ya kiongozi wake Kim Jong Un, ambaye aliapa kupanua hazina ya nyuklia ya taifa hilo katika kujiandaa kwa makabiliano ya muda mrefu na Marekani. Ripoti hiyo iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini imekuja siku moja baada ya majeshi ya Korea Kusini na Japan kusema yalibaini kuwa Korea Kaskazini ilifyatua kombora la kuvuka mabara maarufu kama ICBM katika jaribio lake la kwanza la masafa marefu tangu mwaka 2017. Marekani imeomba mkutano wa uwazi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na jaribio hilo ambalo balozi wake katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema utafanyika hii leo. Jaribio hilo la jana Alhamis lilikuwa la duru ya 12 ya majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini mwaka huu na la uchokozi zaidi tangu Rais Joe Biden aingie madarakani. Berlin. Mawaziri wanawake wa mambo ya nje kutoka mataifa 16 duniani wameelezea kuvunjwa moyo leo kwamba wasichana nchini Afghanistan wananyimwa fursa ya kwenda shule za sekondari na wameitolea wito serikali ya Taliban kubadili uamuzi wake. Watawala wa Taliban walibadili uamuzi wa kufungua shule siku ya Jumatano kwa wasichana walio juu ya darasa la sita na mpaka sasa hawajatoa sababu za kubadili uamuzi huo. Mawaziri waliotoa taarifa yao ya pamoja kuelezea masikitiko yao ni kutoka Albania, Andorra, Australia, Ubelgiji, Bosnia, Canada, Estonia, Ujerumani, Iceland, Kosovo, Malawi, Mongolia, New Zealand, Sweden, Tonga na Uingereza. Wamesema uamuzi wa Taliban unatatiza hasa wakati ambapo wamekuwa wakitoa ahadi za mara kwa mara za kufungua shule zote kwa watoto wote. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Kama kawaida, msikilizaji, tunaendelea kukujulisha hali ya mambo inavyoendelea huko nchini Ukraine. Na huko Uganda, mwanamama Anita Among awa spika mpya wa bunge na Mwafrika wa kwanza achaguliwa kuongoza shirika la kazi ulimwenguni ILO. Kwa haya na mengine mengi, kanasi.